Yanga inashuka uwanja wa ugenini leo Jumapili dhidi ya US Monastir ya kule nchini Tunisia kuanzia mechi 6 za hatua za makundi ya kombe la shirikisho Afrika, ikiwa imepangwa katika kundi D sambamba na TP Mazembe ya kule DR Congo na AS Real Bamako ya Mali. Timu hiyo inahitaji ushindi kwenye mechi hiyo ya kwanza ili kutengeneza mazingira mazuri ya kutinga robo fainali ya michuano hiyo, ikiwa kwao ni rekodi, kwani pamoja na kuwahi kucheza makundi shirikisho mara mbili mwaka 2016 na mwaka 2018 haijawahi kuvuka salama. Hata hivyo, ili ivuke ni lazima ipambane kiume mbele ya wababe waliopo kundi moja ambao rekodi dhidi ya vijana wa Jangwani. Rekodi inaeleza kwamba Yanga baada ya kuwa na rekodi mbaya katika kukutana na klabu kutoka Afrika Kaskazini, hatimaye ikabadili upepo msimu huu, na sio kwake tu, ikaibeba Tanzania nzima, ikiwa ndiyo klabu pekee iliyowahi kuondokana na ushindi wa matokeo uwanjani. Ndani ya Tunisia, Yanga imekwenda mara 4 na ya kwanza ilikuwa mwaka 2009 ilipokutana na Esperance, ambapo katika mchezo wa kwanza ugenini Yanga ilipoteza kwa mabao 3-0, kisha baadaye kufungwa tena nyumbani bao 1-0 na kutupwa nje na Waarabu hao. Hatua ya pili kukutana na klabu ya Tunisia ilikuwa dhidi ya Etoile du Sahel ikitoka sare ya bao 1-1 jijini Dar es Salaam, kisha kwenda kupoteza ugenini kwa bao 1-0 na kujikuta ikiishia tena njiani. Mapinduzi ya Yanga yalikuwa mwaka ya jana, mwaka 2022, ikikutana na klabu ya Club Africain, mchezo wa kwanza ukipigwa hapa tena jijini Dar es Salaam na timu hizo kutoka suluhu, lakini Yanga ikaenda kupindua meza ugenini ikishinda bao 1-0, ushindi ulioifanya kushiriki hatua hii ya mechi za makundi, huku Watunisia hao wakitupwa nje. Hatua ya nne kwa Yanga kurudi Tunisia itakuwa Jumapili itakapokutana leo na Monastir katika uwanja ule ule ambao iliutumia kufuzu dhidi ya Africain. Lakini rekodi nyingine kuhusiana na Yanga na timu ambayo iko katika kundi moja ikiwa ni Wakongomani hawa. Yanga katika sura nyingine ngumu inapokwenda kukutana na Mazembe haijawahi kushinda dhidi ya vigogo hao katika michezo miwili iliyowahi kukutana nayo. Rekodi inaonyesha Mazembe ndiyo klabu kutoka Kongo ambayo imewahi kukutana na Yanga katika mashindano ya Afrika. Mara ya mwisho timu hizo mbili zilikutana katika hatua kama hii ikiwa ni Agasti 2016, ambapo katika mchezo wa kwanza hapa nyumbani Mazembe iliichapa Yanga bao 1-0, kisha baadaye kushinda tena kwa bao 3-1 kule jijini Lubumbashi. Safari hii tena Mazembe itapita njia kama hiyo ikianzia hapa Februari 19 kabla ya kurudiana kule Lubumbashi Aprili 2. Safari hii Yanga inakuwa tofauti kidogo ikiwa na wachezaji wengi kutoka DR Congo. Hivyo tunatarajia mambo makubwa kwa timu hii ya Yanga endapo akicheza Aprili 2 na timu ya TP Mazembe ya kule DR Congo. Hii ni Ako TV, ni kuombe uweze kusubscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu ili uwe wa kwanza. Hakikisha umesubscribe, umelike pamoja na kushare.